Asante sana. Haya. Kwangu sitaweza.
Nataka maji baharini yatoke ndio yakuje yote, unajua kama mimi ndo nakupenda. Mimi mbona mnagombana hapa?
Wewe. Mimi bebi wako eh? Unasababu vitu ambavyo mnanifanyizia.
Lakini baby, naona tu la maana ni kusameana mpenzi wangu.
Nimekusamehe.
Asante sana.
Baby. Mtayarishe maji aoge.
Furaha.
Abeka.
Vipi asubuhi umeamka?
Ah, nimeamka kaka, unapendeza.
Tuna kikao mapema leo na nibidi nifike kabisa mapema kama bosi hajafika.
Kwa hiyo kaka, unajua kuna kikao alafu unalala unajisahau mwenzangu.
Nimepitiwa na usingizi mdogo wangu, nimepitiwa na usingizi.
Hata usingizi wenyewe tena unaanza.
Ah. Sasa ndo mtu mkubwa unalamuka unafuata TV asubuhi paka nani paka usiku kweli?
Kwa hiyo kaka, nifanye nini mimi?
Unataka kazi unapaswa kufanya kumsaidia hata mtu wa kazi kufanya kazi mbili mbili kwenda kutupa majani nini kama vitu kama hivyo.
Aya, nimekuelewa.
Okay, mimi nakwenda kazini. Okay.
Tarudi saa ngapi hivi?
Ntarudi tu muda kama yangu yale ya kila siku.
Ah, hamna la kurudi usiku hapo, naenda kufungia hata kama wewe ndo mkubwa hapo.
Ah, unifungie uoni kwanza.
Mm.
Eh,
Yaani kaka mimi nakuja kutufua siku moja ndio utajua mimi ni nani.
hakuna uniwezi, mimi ndo mkubwa wako, nimezaliwa mbele yako huwezi kuniweza.
Aya, nenda zako, ushachelewa kwanza.
Okay, ubaki vizuri.
Mm.
Okay. Ngombe.
Yes, boss.
Njoo.
Yeah. Ah, shikamoo dada.
Aya, ndio hakunaona hata ndani mshaka uchafu.
So dada, sijala bado, si unajua asubuhi asubuhi. Eh?
Nenda kamanga bwana.
Ah, sasa ndaandaje kumwanga na sijala bado hapa nasikia njaa dada.
Wewe mgogo. Nenda kakula kule ndani mshaka.
Ah, nini kakule?
Ah.
Ah, hamna shida.
Jambo.
Safi. Nipo tu.
Niletea mbuzi yako sijui kama inakula.
Ah, mbuzi ya kwangu. Asante sana.
Kweli.
Kwangu itakuwa imenenepa. Imezaa vitoto ambavyo vinastahili.
Kweli.
Eh? Asante sana. Haya.
Naomba unipe.
Asante.
Haya, ubakie nzuri eh.
Haya, nashukuru. Okay. Wewe mbuzi wewe. Tumia, wanakuletea chakula nzuri eh? Ah, hebu tumia. Tumia.
Furaha. Furaha. Wewe. Vipi unasuka nini? Naona kama una mawazo unafanya.
Sinaangalia TV.
Naangalia TV ukilala, unalala macho kwa wazi.
Ah, hamna kaka, vipi? Umetoka kazini?
Ah, nimetoka tena nachoka sana, nina njaa kali kabisa. Umeandaa nini leo?
We kila mara nikulia tu nyala smoi kwanza. Nadhani mimi ndo nabaki mke wako wa kupigia kila mara.
Mama, kuoa sio kukurupuka tu, amuke uoe. Kuoa ni kujipanga.
Alafu kakangu siku utaoa, wewe mke wako ndo mpiga kila mara hiyo.
Subutu nikuoneshe kama na nguvu gani.
Ah.
Unajua unanionea ndani mkasema mimi kaka yako.
Piga na vita.
Tena sio bonge tu. Handsome boy.
Haya kaka, ubaki kwanza hapo nakuja hivi.
Niletee maji ya kunywa, nimechoka.
Kweli ya baridi?
Nataka kufuata mambo ya mechi hapa. Nasikia leo kuna Barca na Real. Ah, kazi zenyewe za kila siku hizi kuchokeshana.
Ng'ombe.
Ah, fresh.
Upo?
Nipo.
Aya, ni kuanzia leo.
Ehe.
Mimi ndo nitakuwa nakusaidia kwenda tupa uchafu.
Ah, huko nafurahi sana.
Eh.
Si unajua hapo hapo nafurahi kwa sababu bosi amenipa kazi.
Yaani upo tu hapo unaketi unafanya
Amesema hivi mahindi, si unaona mahindi ya ameniarifu kwamba nimekuja hapa kwa sababu ya kutengeneza mahindi.
eh.
Hapo nafurahi sana kwa sababu umenisaidia, nami pia nitatengeneza mahindi.
Wewe unapenda ndo kuongea mengi.
Ah, sio kuongea. Sio muda wa kuongea. Nafurahi sana amesaidia. Alafu na mimi sasa hapo naanza kufanya kazi.
Kaka! Kaka! Njoo bwana. Kuna nini huko? Kuna nini huko? Nini kaka? Njoo bwana.
Shikamoo dada.
Za siku.
Safi. Asante sana kuniletea hii chakula.
Ndio. Samahani sana, naomba niongee na wewe hata dakika mbili tu.
Mimi hizi ndiyo.
Kweli. Nisaidie hata hapo hivi.
Eh?
Nisaidie hapo hivi.
Tuongelee tu hapa.
Hamna. Najua hapa watu wengi wanapita pita, kwa hiyo hapo hivi tapata.
Unajua kwamba ninalisha mbuzi ya kwangu hapa eh?
Sio wewe.
Eh?
Kaka, kwanza kwa majina wananitaka Furaha, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Majina, kwa majina mimi pia wananiita Message.
Ah, jina nzuri. Ah, embo message yangu mimi tangu ninapokuja hapa kwenye kuletea mbuzi zako chakula hivyo nijisikie na raha. Nzuri kakangu, nataka nikuelezee tu kwamba mapenzi ni kama uyoga. Yaani haikuja ipandue inajiotea mwenyewe. Ndio vile moyo wangu Ya kufia kwako.
Sasa unajua kwamba nyinyi ni matajiri, sisi maskini. Itakuwa namna gani tajiri apende maskini? Kwangu itakuwa vigumu.
Na ndo alikwambia watajiri kwa watajiri ndio wanaoana hivyo.
Ujue kwamba kuna marafiki. Si wakati tunatembea njiani huku, marafiki zako watanicheka mimi. Sina shati ambayo mimi ninatembea na wewe.
Hebu sikiliza. Mapenzi yachague tajiri, ima yachague maskini. Mapenzi ni kitu ambacho kinajikuia mwenyewe. Kama Mungu alikuumba kwa tajiri, anajua maana yake, anajua kusudi yake aliumba, na mimi pia furaha nitakuja kupenda hata kama niko mtoto wa tajiri. Na kama Mungu alikuumba maskini, anajua ni yake. Ndio hivyo.
Kwangu sitaweza.
Hautaweza kivipi? Nataka maji baharini yatoke ndio yakuje yote, unajua kama mimi ndo nakupenda.
Kwangu
Hebu jifanye kama mtu mkubwa. Huko haiko shambani huko ambao wanajua kwangu mimi sipendi hapo. Nataka nipe tu jibu moja ambalo itafurahisha moyo wangu.
nami pia nakupenda.
Unanipenda?
Ndiyo.
Ah, yani na furaha najisikia nimefika mbinguni hivyo. Asante sana kunipenda. Ah, ningeomba unisaidie na namba yako ya simu. Hivyo tu. Ah, asante sana. Nashukuru.
Nami
Sijui nitakuletea nini wakati nitakuja tena huko.
yote ambayo tutaniletea tu nitaitumia kwangu eh?
Okay.
Eh.
Haya, naomba unikisi ili nitambue kwamba umenipenda.
Brother. Kwangu mimi unanicheka eh? Eh?
Kwanza. Wewe.
Nini?
Wewe. Unajifanya sijui kama mtu ambaye unaregea.
Unajua kwamba mimi kwangu eh? Yeah. Wakati alikuja nilihisi kwangu oga imekuja. Kumbe ndio. Nimeona raha, nimeona nyota ambazo zimekuya ndani ya macho yangu.
Ndio wakati wako.
Ona.
Unafikiri mtoto wa tajiri wewe? Unataka familia yetu iharibike wewe?
Brother, kwangu mimi nimevaa shati nzuri eh? Eh? Wakati ninapiga pita mtaani kwangu watakosa kijana huyu wewe.
Shauri yako, shauri yako
Hebu twende huko, tuache hiyo hapa, twende fanya kazi huko nyumbani bwana.
Wewe. Ondoa vinani vyako, ondoa vinani vyako. Jana nikitoka kazini nilikuta hapo na mawazo, sijui umesikia nini, eti nini. Leo nakuta uko tofauti kabisa, unajimwaga mwaga tu kwenye nyuzi. Lengo kazi yako ni kushinda tu saluni, kushinda saluni. Eh?
Eh? Yaani kaka leo nina raha, yani sijui hata kama niende mbinguni na mguu.
Raha.
Eh.
Niambie na mimi nijue kwa hiyo raha.
Ah, inabaki tu siku kidogo hivyo mchumba. Yaani atakuja hapa kujitambulisha.
Atakuja kujitambulisha.
Mm?
Umeanjana naye lini?
Ah, tena nawe kaka. Eh, no nataka ujue tu kama tumeanza lini.
No, jana nilifika una mawazo, leo nakuta una furaha na unaniambia eti mchukua utakuja kujitambulisha. Sikuelewi. Nielezee zaidi.
Yaani kaka, utanielewa tu. Si unamjua hata kijana mwenyewe.
Ni kijana yupi yule?
Ah, bila shaka ni message.
Message. Sio kijana naikala Kwa chifu.
Ah, yani hata unamjua yani unamjua kirefu.
Sasa mdogo wangu, nilizani unataka kuniambia mambo ya maana. Ni kijana mchafu kama unataka kupendana naye. Kwenye amesomea wapi kijana huyu?
Kwa hiyo kaka, hapo utakuwa umekosea.
Kosea vitu gani wewe?
Na maskini ana haja ya kupendwa na tajiri ana haja ya kupendwa.
Kauli yako mwenyewe. Mtu mchafu, hajasoma, hana kazi, hana nini, na unataka kuniambia
Kwa hiyo kaka, kinatoka mbinguni na kinapangiwa kakangu. Kama Mungu aliandika kama mimi Furaha ndamolewa na huyu mfuga mambuzi, sijui mshamba, sijui nini, ndo hivyo.
sasa nisikilize.
Kama Mungu alikutangia kana pia utamoa mtajiri mwenzako, hiyo ni mambo ya kwako. Mimi sitaki uniingilie mambo yangu kakangu.
Nisikilize mdogo wangu. Umesoma, umemaliza masomo, nilizani utaniletea mtu mwenye maana, mtu amefanya kazi zake na pesa zake. Kuta kijana hata kitanda kwa kulalia yule kijana.
Mwenyewe unajichongea, nimesoma. Kwa hiyo hivi vibarua vinioe basi. Si vinioe?
Ah, ujeuri sasa eh? Umejifunza ujeuri, unajua kuongea kushinda kuliko kila mtu sasa eh?
Yaani kaka, hata upande, hata ushuke, yani nimeshampenda na ndazidi kumpenda mpaka kufanga maisha yangu.
Ukitaka ujue ukali wangu Furaha, ukitaka ujue navyosirika, nipime kusikia mtaa unatembea na wewe kijana, utanisikia. Unakosa kufanya kazi za maana, kazi za kulala na vijana visiokuwa na akili. Mtu sijui amesoma, hajasoma, hana ni kazi, hana chochote kile.
Kaka, ndo.
Wewe kauli, funga mdomo yako. Ah, ndo tabia za mpya hizo. Pima nikuoneshe. Nimependa, nini. Umependa, umependa. Unajua kupenda wewe? Mbavu. Mtoto leo mna domo.
Every time nalinga kayo mingi, every time nalinga kayo mingi, nandimio sana.
Ah, wewe kijana unapenda tu kuimba imba wewe. Eh? Ah, ila ufanye kazi unakuja tu kuimba imba tu muziki nalinga kayo nifanye nini? Njoo kusema nini hiyo?
Unajua hiyo muziki kijana ambaye alimba sana, ananipendeza sana.
Eh. Ah, hebu keti huko.
Yeah.
Naeleza nini pale?
Hamna. Unajua tu niko na kijifurahisha.
Hebu kaka, unaimba nini wewe?
Unajua muziki naimisi sana. Sababu kijana huyu Big Joe wakati anaimba nyimbo najisikia kama vizuri eh.
Wewe, Big Joe anakaa wapi eh? Ndio maana unakuja kumuimba imba tu.
Si ndio?
Ah, nini eh?
Nampenda sababu yeye ni mfanya sinema bwana. Unajua mtu ambaye anafanya music na sinema, huyu ni mtu wangu kabisa.
Acha masiara wewe. Oh. Bibi ananipigia simu eh?
Ya.
Asilie.
Halo baby.
Hello.
Safi tu, ila nilikuwa na lazima yako mara moja ndo nyumbani.
Ah, wewe peke yako nyumbani eh?
Hapana, niko peke yangu tu na mlinzi hapo.
Ah, nakuja. Brother.
Ya.
Unanipigia simu eh? Nenda huku eh?
Ya.
Nikuletee nini?
Huko.
Ah.
Mimi eh?
Eh.
Chipsi. Chipsi.
Wewe umejua chips eh? Umeshatumia chips?
Nasikiaka hiyo jina. Ndo ya kwanza mimi kuyasikia. Ndo huko kama nimetia chipsi.
Sasa kaka, eh? Hapa kabisa niko vizuri eh?
Yeah. Hapo eh? Wewe. Umevaa vizuri, hebu geuka huko. Geuka huko hivi. Wewe kabisa uko fresh sana eh. Uko fresh.
Kwa hiyo wakati mimi nafika hivyo, eh? Nakuja najifanya kama mtu ambaye anajua kila kitu kikote.
Wow. Usifike huko na bwana, unaanza kutazama sio hivyo, unafika tu unajesha.
Haya, naenda.
Kwa heri eh.
Nakuja.
Every time nalinga kayo.
Haya.
Every time. Kaka.
Nani tena? Eh. Ah.
Shikamoo.
Marhaba. Unafuata nini hapa?
Biashara.
Dada.
Nakuja kumuulizia dada.
Unamuulizia kwa sababu gani?
Alinipigia simu nikuje huku eh?
Ukuje hapa?
Ndio.
Hebu cheki gizo ulivyo. Sijui mapapa, sijui nini. Hebu tosha kwa usituharibie sijui sifa zetu hapa. Toa. Pita. Na uende vizuri eh. We. Chuma. Hebu ngoja, ngoja. Acha tunawia hapa sijui magonjwa gani hapo eh. Fanya mbio. Unafanya hivyo mambo kishamba kishamba tu hivi. Cheki nywele jinsi ilivyo. Pumbavu wewe. Unavaa sijui nini hapa, tunavaa vizuri eh. Haraka. Ondoka. Na nakupa masaa mawili tu uko umemalizia wewe. Unaacha bila kufunga hata hapo. Pumbavu wewe. Eh.
Hamna kitu baby. Hamna kitu. Hamna kitu.
Kweli kweli hakuna kitu. Naomba unikiss.
Kiss. Hebu achilia.
Wewe una mambo wewe.
Achilia.
Ah, yani baby sasa hapo leo ni siku yetu.
Hivyo hivyo baby. Eh?
Yani baby. Baby. Naomba uniambie. Naomba uniahidi.
Baby. Nami tu nimekupenda tu.
Umenipenda.
Ndio.
Kwa kweli baby umenipenda. Haya.
Nimekupenda vizuri tu. Nimekupenda.
Hata mimi pia baby nimekupenda. Ah, lakini baby nataka nikwambie hivyo, wakati kakangu atanipatia pesa, nitakwenda na wewe sokoni ukanunue mavazi mazuri mazuri.
Wow. Wow. Itakuwa vizuri sana.
Tunaenda pia saluni, unatengeneza kichwa chako. Unajua wewe mzuri baby.
Oh, unanichanganya, unanichanganya wewe.
Ah.
Eh?
Kweli baby wewe mzuri.
Unanichanganya baby.
Ah, maana
Umenichanganya. Kwani wewe utaniua?
Ya?
Kuna mgeni.
Mgeni yupi huyo?
Mgeni. Mgeni, nimekwambia kuna mgeni.
Sijagoja mgeni leo, ni mgeni wa wapi huyo?
Kijana mmoja hivi tu, sijui nywele nywele yake ameingia tu. Nimemwarifu aingie.
Unaacha kila mtu anaingia kwenye nyumba yangu eh?
So dada ndo amesema nimwachie aingie, wanaongea sijui wanaongea nini.
Kwanza haujakunywa pombe wewe? Haujavuta sigara? Fanya ha.
Ah.
Ng'ombe si nikutu tunakunywa pombe na kufukuza kwangu kabisa.
Hamna shida.
Kamalizie kazi yako huko.
Ila kijana mwenyewe
Kamalizie kazi yako.
Hivi wewe. Hapana, kuja kunichanganya.
Kabisa. Unaingiza hadi mpaka nyumbani.